Dunia imehamia kidijitali hivi sasa. Watu wanatengeneza pesa nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Hapa ni YouTube na karibu nitakufundisha namna ambavyo mimi nimeweza kuingiza dola 178 ndani ya mwezi mmoja kwa kuposti video ambazo ni chini ya 10 na zimeweza kunitengenezea pesa nyingi kiasi hicho. Hii ukiconvert kwa hela ya Tanzania ni zaidi ya 400,000. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana ambayo inaweza ikakusaidia kujikimu kimaisha na kuweza kusukuma maisha yako. Ni pesa ambayo analipwa mfanyakazi fulani ambaye ameajiriwa kwenye ofisi fulani. Sasa wewe kwa nini usijiajiri na YouTube iweze kukulipa? Uzuri wa YouTube pia ni kwamba unaweza ukaingiza pesa kupitia YouTube direct, lakini pia una uwezo wa kuingiza pesa kwa kufanya biashara kwenye mtandao wa YouTube, ukawa una promote bidhaa za watu na wanakulipa. Kwa hiyo karibu sana. Leo nitakufundisha namna ya kutengeneza YouTube channel yako ili kusudi na wewe uanze kutengeneza maudhui, uanze kuposti, ujiposition kwenye nafasi nzuri ya kuanza kulipwa na mtandao wa YouTube. Lakini hakikisha una subscribe kama hujasubscribe, ulize swali lako kwenye sehemu ya comment, kwa sababu mimi niko hapa kwa ajili ya kusaidia wewe, na maswali yote ambayo yatakuwa yanaulizwa kwenye sehemu ya comment naweza nisireply kwa kujibu pale, lakini nitatengeneza video ambayo inakuja kujibu swali hilo ambalo utaliuliza. Kwa hiyo uliza, lakini like video hii, share na watu wengine pia, vijana kama wewe ambao wanatamani kujua namna ambavyo wanaweza wakatengeneza channel ya YouTube ili kusudi wajiposition kwenye nafasi ya kuingiza pesa kupitia YouTube channel. Karibu sana. Mambo ya kuzingatia kwenye mtandao wa YouTube unapotaka kutengeneza channel ni mambo mawili tu. La kwanza, hakikisha una email yako ambayo tayari umeshai login kwenye Google account yako. Lakini jambo la pili, hakikisha una profile picture. Mambo mawili hayo kama umeyakamilisha, basi tunaenda kufungua YouTube channel, tunaweka username safi kabisa, lakini pia tunaweka picha nzuri kabisa. Halafu kinachofuata itakuwa ni kukufundisha namna ambavyo mambo mengine utayafanya kwenye mtandao wa YouTube. So karibu sana, itazame hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uielewe vizuri, isije YouTube channel yako ikaanza kukusumbua kumbe ulikosea namna ya kuifungua. Twende kazi.
Kwa kutumia simu yako tu tunaenda kufungua channel ya YouTube ambayo itaweza kuja kuanza kuingiza pesa hapo baadaye. Twende pamoja, tunaingia kwenye mtandao wa YouTube kwa pamoja kama hivyo. Unapoingia kwenye mtandao wa YouTube, email yako kama ni mpya ambayo umeilogin, hautakuta kitu chochote YouTube. So hapo inakwambia search. So unaweza ukasearch chochote hapo ili kusudi uieleweshe wewe ni mtu wa namna gani na unapendelea vitu gani. Yes, YouTube ndo hiyo hapo. Hapo nimesearch songs, inaleta nyimbo za wasanii mbalimbali. So cha kufanya hapo, sisi tunataka kutengeneza channel ya YouTube. So hapa chini kuna kapicha hako unaweza ukakaona hapo. Haka kapicha kadogo hapa kanaweza kakawa ni kapicha kako au inawezekana haujaweka picha kwenye email. Kwa hiyo kilichopo hapo sio picha, kikawepo hapo kialama tu fulani au kilogo tu, lakini cha msingi hakikisha unashuka hapa chini alafu unagusa hapo kwenye hicho kipicha alafu utaingia huku. Hapa sasa utaambiwa hapa ndo tunaelekea kufungua sasa channel yetu. Hapa juu ukiangalia hapa ni Dr. TikTok pameandikwa hapo. Hiyo ni jina la email yangu ambayo nimeitumia kuilogin kwenye simu hii. Sasa hapo chini tumeambiwa create account, create a channel. So tunagusa hapo kwenye create a channel ili tuende tukatengeneze channel yetu. Create a channel hapo. Aha, hapa juu tunaambiwa sasa picha. Hapa juu tuna set picha. Kwa unaweza ukagusa hapo kwenye alama ya picha au kwenye picha yako hapo. Alafu unakuja hapa chini una choose from your photos. Ukichoose from your photos hapa utakutana na picha mbalimbali ambazo mojawapo unaweza ukaitumia. Sasa let's say mimi nimechagua yoyote hapo ambayo nitaitumia, kwa sababu ukichagua tu hapo itakwambia next, alafu utagusa next, alafu tayari itakurudisha huku ambapo tupo. Mimi nimechagua hiyo ndo niende nayo. Na hapa chini umeambiwa name. Name utaandika hapo, kama hilo haulitaki unaweza ukabadilisha hapo ukaandika jina lako lolote ambalo unalitaka hapo. Let's say tuandike Villa, tuseme tu Villa hivyo. Kwa hiyo channel yetu tutaita Villa, au sio? Aha, sasa hilo jina mimi sijaliplania kulitumia. Instead tutaacha hii Dr. TikTok hii. So ukiandika Villa hapo au hiyo Dr. TikTok, alafu utasave hapa juu pameandikwa save.
So ukishamaliza kusave hapo, utarudi hapa. Hapa chini kuna kitu kimeandikwa handle. Hiki ni kitu ambacho watu huwa wanakipuuzia, lakini ngoja nikwambie faida ya kuwa na handle ambayo inaeleweka ni kwamba hivi, kazi ya handle inakusaidia watu wengine waweze kuitagi channel yako kwamba huyu jamaa channel yake inaitwa let's say Dr. TikTok. Akiandika tu Dr. TikTok pale inakuwa ni rahisi sana kukutagi na posti zake zikawa zinakufikia wewe moja kwa moja. Kwa hiyo ukiwa na handle ambayo haieleweki, watu wanaweza wasiwe wanaitambua. Kwa hiyo hapo cha kufanya hapo, kama unaona handle yako imekaa vibaya vibaya, unaweza ukairekebisha, ila iendane na jina la channel. Ukirekebisha hapo, utasave. Ukisha save, utakuwa umemaliza hapo kwenye hicho kipengele. Sasa hapo tumeiset channel yetu ambayo tunataka kuicreate. Hapa chini umeambiwa create channel, create channel. Ukigusa tu hapo tayari unakuwa umeitengeneza channel yako, yani umecreate channel yako ya YouTube. Sijui tumeelewana? Kwa swali lolote ambalo utakuwa nalo usisite kuniuliza kwenye sehemu ya comment. Lakini pia kama una changamoto yoyote niambie niielezee zaidi kwenye video ambazo zinafuatia.